Kuna watu wanalalamika kwamba hawafanikiwi kwenye maisha yao. Wanalalamika kwamba kila wanaolifanya hawapigi hatua, lakini bila kujua kwamba inawezekana asilimia kubwa sana wewe ndiwe tatizo lenyewe. Yaani wewe ndiwe kikwazo kikubwa kwa nini haufanikiwi. Wewe ndiwe obstacle ambayo inasababisha haupigi hatua yoyote. Sasa utajijuaje kama wewe ni kikwazo kwenye mafanikio yako mwenyewe? Jitizame kama una tabia hizi tatu. Kwa leo nazitaja tu tatu, alafu zipo nyingi, ila kwa leo ninakupa tatu tu ambazo ukiwa nazo hizo basi ujue wewe ndio kikwazo kikubwa kwenye maisha yako. Tabia ya kwanza ni endapo unapenda kuahirisha mambo yako. Yaani una seti mipango yako vizuri, lakini inapofikia sa point ya kwamba unatakiwa uifanye ili mambo yaende, basi unajisogezea siku mbele, unajisogezea muda mbele kwamba nitafanya wakati ujao, sasa hivi siko vizuri sana. Basi ukijiona una hiyo tabia, basi ujue wewe ni mchawi namba moja kwenye maisha yako. Lakini pia endapo una tabia ya kuogopa kufanya, yani unaogopa kufanya mambo ambayo wewe mwenyewe moyoni mwako unaamini kwamba haya yatanipa mafanikio, haya yatanitoa kutoka hatua moja kwenda nyingine, ila sasa kwenye kuyafanya unaogopa kuyafanya, aidha watu watakucheka au unaona yatakula sana muda, basi unaogopa kuyafanya, au inawezekana kama endapo yatafeli yatakupa hasara fulani. Sasa nikwambie tu jambo moja, jambo lolote ambalo unaamini ukilifanya litafanikiwa, kuna siri kubwa ndani yake. Lakini pia jambo lolote ambalo kulifanya kwake watu watakucheka, kulifanya kwake endapo lisipofanikiwa lina hasara kubwa ndani yake, basi huwaga lina siri nzito ya mafanikio yako. Unapaswa uachane na hiyo tabia yako ya kuogopa kufanya, kwa sababu waoga wote hawajawahi kufanikiwa. Lakini pia tabia ya tatu na ya mwisho kwa siku ya leo ni tabia ya kubebesha lawama kwa watu wengine kwa wewe kutokufanikiwa. Mara ho mimi fulani hakunisaidia, mara ho mimi sikusomeshwa ndio maana niko hapa. Hapana, inawezekana kweli hawajakusaidia, lakini bado una nafasi, kwa sababu mkombozi mkubwa wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Hakuna mwenye jukumu la maisha yako zaidi ya wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu, achana na tabia ya kulaumu watu, acha tabia ya kubebesha watu misalaba ambayo unapaswa uibebe wewe. Pambana kwa nafasi yako. Kwa hiyo kwa leo naishia hapa. Tabia hizi tatu kama unazo, achana nazo, zifute kabisa kwenye maisha yako, kwa sababu wewe ndio unaonekana ni mzigo mzito uliojibeba. Yaani wewe umejibeba mwenyewe, wewe ni mzigo uliojibeba. Badilika ili uweze kukaa katika mstari sahihi. Bye bye.